Lakini kuna rafiki yangu Mheshimiwa Mohamed Abdi Kuti, nafanya kazi katika serikali yake. Mimi mara nyingi amenipigia simu, hata leo asubuhi amenipigia akaniambia umeongea na Musa? Nikamwambia sijaongea naye. Anapigia Musa anauliza umeongea na Yusufu? Musa akasema sijaongea naye. Huyu jamaa anaogopa sisi wawili tukuja hivi juu, tukuja hivi ni grenade, si kitu hivi hivi. Ni AK47 plus Musa grenade, hiyo inakuwa bomu. Kwa hivyo nataka kuambia nyinyi, nilipomwambia sherehe kwa Musa akaniambia nikifika hapa kwa Musa nisalimie nyinyi kama watu wa Bulapesa, nisalimie nyinyi kama Wameru wa Bulapesa, kama jamii zote wa Bulapesa. Kwa hivyo naomba mheshimiwa mwepokee salamu ya Mheshimiwa Mohamed Abdi Kuti, His Excellency the Governor Isiolo County. Mturkana amekuja kufanya nini hapa kwa Wameru? Hii Mturkana amekuja kama rafiki ya Musa, amekuja kama jirani ya Musa, na amekuja kama mtu ambaye anapenda wakazi wa Bulapesa. Tumeelewana hapo? Cover news. Kakuta wa jamaa wanaekana mateke. Assembly wakati ilikuwa wanapigana wanataka kuondoa speaker ule Tubi. Nikakuta Musa, manake nilikuwa nimekaa mahali kama pale nashikilia kamera kurekodi hawa. Musa ameruka kutoka kiti ya kwanza akaekelea MCA wa kina teke chini. Kidogo kidogo nikaona amerusha ngumi amepiga ndugu yangu ile Mantile hapa chini. Nikashindwa hii assembly ni assembly ya waheshimiwa ama ni taekwondo. Nikisema hivyo nataka kuambia nyinyi, uchaguzi na uongozi si kuongoza peke yake. Hii uongozi haitaki mtu hivi hivi, haitaki mtu baridi, especially Bulapesa haitaki mtu baridi. Inataka mwanaume ambayo ukikuja kwa karatasi ako sawa, ukikuja kwa kuongea ako sawa, ukileta ujinga kwa ngumi anakunyanga. Hiyo ndio tunataka my friend. Hapa mimi nasikia watu wanasema oh, si uongozi degree, sijui ni masters, sijui ni PhD. Unaweza kuwa na PhD kutoka London, unaweza kuwa na PhD kutoka America, lakini hapa wale watu wako hapa kwa hii assembly haitaki ujinga, inataka mtu ambaye hapangwingwi kama Musa. Acha niwaambie nyinyi.
Umuthi ndaiga reke tumanwo na kĩrĩa ũheaga nendagĩria. Si ni hivyo? Sisi kama jamii ya Bulapesa hatuna shida na endorsement. Mko na shida naye? Hao walifanya endorsement, wamebeba kura zao, wametubebea. Na sisi tukiona ni vizuri tukubaliane na endorsement yao, tuelekee mwelekeo wetu ni makosa. Mwamuzi ni nani? Yule anafaa kuendorse kiongozi ni nani? Si ni sisi? Kabila zote za Bulapesa. Ninaomba muelewe hii kaunti vile tunaendelea na mahali tunaelekea. Hao watu wote wanasema wanasimama, hata mimi naweza sema nimesimama. Si ni ukweli? Si niko na haki? Lakini mjue kuna yule Mungu wao juu anawasimamishaga ndio tukose. Mnajua hii ama mjui? Si hata sasa amejipanga ndiye akuja apoteze nini watoto yetu. Tunasema raundi hii huyo kiongozi sababu analeta pesa. Mkule, lakini mumwambie msimami mnainama. Ni si ni sawa sawa? Pesa ni maendeleo yetu ndio atawalete. Tukule pesa lakini tupige kura mahali itatusaidia. Sawa sawa? Si tukuje tupembeleze mwanaume na kura yetu, alafu apokee kila upande wote anadhani anaweka kwa mfuko, akuja asimamishe watu 100. Tafadhali wana youth, mkisimamishwa, wewe simama kwa nyumba yako tu. Usitoke nje ya jamii. Si ni sawa sawa? Na sababu na yeye tuko na ndawa yake ama hatuna? Mko na ndawa yake? Mnasema aje juu yake? No pero, si ndio? Kiongozi wa kutenganisha jamii, mnakumbuka ile wakati watu wetu waliuawa hapa wa pikipiki. Nilisema kila kiongozi ambaye amechochea lazima aende wapi? Kwa bibia. Mnaniunga mkono? Waende kwa mkono. Viongozi wa kutenganisha Isiolo waende nyumbani, wakianzia juu mpaka chini. Haya, ninashukuru. Ninasema hivi, tafadhali yenu. Leo ni mimi sikuwa mmoja wa ile kamati ilikuwa inapanga, lakini wakati waliniambia hata mimi nilikubali. Mimi ni nani nikatae? Wewe ni nani ukatae? Jamii ya Bulapesa ikiona huyu ndiye anaweza, si tusikizane tu tuende hiyo mwito, si ni sawa sawa? Sasa kama tumekubaliana, wangapi wanasema ni Musa, kunyeshe kukauke, si ni sawa sawa?
Naenda Mara ya pili wakakuja waniambia, tumekuja tena, tumekuambia mambo yetu usikii kwa nini? Mara ya tatu waliponiambia, ndio niliambia kamati, basi iteni watu, mimi sitaki kwenda kujisimamisha mimi mwenyewe. Kwanza watu wa area hii yangu haswa kambi ya juu na Mata wanikubali ndio nitokea kwa kiwanja. Mmenikubali nitoke? Mtasimama na mimi? Unajua hakuna haja mimi nijisimamishe alafu mniangushe. Kwa hivyo mimi kama mmekubali, Bwana Chairman huyo kikao mmeweka, nimekubali, nimesarenda, nimekubali vile mliniambia. Kubaliana na yale yote mmekuwa mkinisukuma, ile msukumo mmenipa, nimekubali. Na mimi nimeahidi nitatumikia watu wa Bulapesa wote kwa usawa. Mimi haswa mimi ni mzee wa Njuri Ncheke, kwa upande mwingine mimi ni mzee wa Njuri Ncheke. Kwa hivyo mimi Njuri Ncheke tunasemaga hakuna mtoto wa tumbo na wa mgongo. Kwa hivyo mimi nasimama na jamii zote ziliko Bulapesa, si jamii wa Meru peke yake, kwa sababu tuko watu, kuna Borana Bulapesa, kuna Wasomali, kuna Turkana, kuna kabila zote. Kwa hivyo nitasimama na jamii zote zilizo Bulapesa Ward, kwa sababu hata kwa mkutano hii jamii zote ziko. Mimi kile ningewaomba tu ni sisi tuwe na ushirikiano, hakuna wakati tutakosa bursary.
Mwekuru murathimeni,